Mwana HAS_BILLION, kuna ushauri ambao ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo kiukweli vinamtofautisha sana Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine.
Mm.
Kwa wale ambao labda naweza kawafahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa mstari wa mbele sana kuwashauri wasanii wenzake wakati na yeye ni msanii, ni moyo wa tofauti.
Mm. Na amekuwa anawashauri endapo anaona wanapotea, hususan kwenye masuala ya muziki, hata kwenye maisha.
Yeah, kabisa.
Mm.
So ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi uweze kuvitambua ya kwamba kwenye maisha ya kimuziki ya Diamond Platnumz amegeuka kuwa kama kansela. I can call him that.
Mm. Mm, kansela.
Kansela. Kizungu.
Kiswahili, Kifaransa, mshauri.
Mshauri Kiswahili. Hiyo yako.
Mhm.
E bwana, Diamond Platnumz amekuwa mstari wa mbele kuweza kumshauri mrembo GIGY Money, moja kati ya wasichana wapambanaji kabisa.
Kifaransa. Mm.
Kwa mimi naye wafahamu ni moja kati ya wasichana wapambanaji.
Mm. Ni msichana ambaye tayari anaye mtoto mdogo.
Kikni Gig, moja kati ya watu ambao wanaonekana kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandaoni, wana uwezo wa kusimama na kuzungumzia uhalisia wa GIGY Money.
Mm. Mm.
GIGY Money amekuwa ni sehemu mojawapo ya warembo ambao ni wapambanaji, warembo ambao wamekuwa wakihangaika, lakini pia warembo ambao wamekuwa wakionyesha namna ambavyo kiuhalisia nje ya changamoto kama mwanamke hajawahi kukata tamaa kutohangaika kwa ajili ya kuitafuta riziki ya mtoto wake.
Mm. Mm.
Amekuwa ni hivyo. Sasa GIGY Money bwana, kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ameamua kufunguka mara baada ya kufanya interview siku ya jana na moja kati ya medias ambazo zilibahatika kupata nafasi ya kuweza kufanya naye interview.
Mm. Mm.
Akafunguka akasema kwenye maisha yake Diamond Platnumz amekuwa mstari wa mbele kumshauri aache kuwa mlevi.
Mm. Mhm.
Unajua kunywa pombe, tukisema tu kunywa pombe inakuwa haitoshi.
Mm.
Aache kuwa mlevi kwa sababu
Mlevi. Na tunajua Gigi akishalewa lazima aanzishe Gigi kweli kweli.
anakuwa ni mtu wa timbwiri nyingi, anatimbwirika.
Mhm. Afikiri kama kuna mtoto. Kwa hiyo Diamond kaamua kumshauri aache pombe, kama hawezi apunguze, aangalie maisha ya mtoto wake anaendaje. Unajua Gigi anakaa na mtoto, anaishi na mtoto wake.
Yeah, sure.
Mtoto aishi kwa baba. Diamond yeye watoto wake wanaishi vizuri, hata kama akisema alewe, lakini watoto wake wanaishi vizuri.
Wamekuwa wana maisha mazuri.
Wamekuwa na wamewakwa kwenye maadili yanayostahili. Lakini Gigi mtoto wake bado ni mdogo. Unahisi akimwona mama yake analewa sana, jinsi anavyofanya, atafuata nyayo fulani hivi ambazo tunaona mama anijali, kwa nini muda wote anakuwa yuko tungi nini.
Yeah.
Kwa Diamond akaamua mshauri Gigi sasa, Gigi punguza, kama huwezi kupunguza acha kutumia.
Yeah. E bwana, ni moja kati ya story ambayo imeweza kujitokeza na imekuwa inspirational kwa wale ambao wanaangaliaga vitu kwa jicho lingine, kwa sababu Diamond Platnumz tunafahamu ni mtu ambaye ana mambo mengi sana.
Mm.
Tukija kwenye uhalisia wa majukumu, ingekuwa ni mtu ambaye labda anajivuna, asingekuwa anapata muda wa kushauri watu mambo.
Mm. Yeah, japokuwa watu wengi wanamuona kwamba anajivuna.
Kuna baadhi ya watu ni vile wanasema huwezi kupendwa na kila mtu.
Mm. Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo pia vimejitokeza na vikanifanya pia ni hudhunike, GIGY Money alienda Kenya.
Mm. Alienda Kenya.
GIGY Money akafika Kenya, lakini kuna timbwili lilijitokeza ambalo limesababisha kwenye interview ambayo ameifanya siku ya jana, akasema kwamba imefikia hatua mpaka BASATA wamemuita.
Mhm. Mm. Mm. Alivyorudi Tanzania BASATA walimuita.
Ametimba tu Tanzania, akaweka mguu wake, BASATA akawa wamemuita.
Mm. Na alikuwa akiongea kwa hisia kali mpaka machozi alikuwa yanamtoka.
Yeah, kabisa.
Mhm.
Na unajua GIGY Money shida zinajitokeza kwenye eneo kadhaa, na miongoni mwa maeneo ambayo yanasababisha shida zijitokeze ni kwenye namna ambavyo huwa ana react kwenye kufanya vitu.
Mm. Mm. Na anakwambia anafanya vile ili mtoto wake apate kula, apate kuishi. Sio kwamba anafanya ugomvi mtoto wake apate kula, apate kuishi.
Yeah.
Hapana. Vile akitoka labda akienda nje ya nchi, akienda nini kule, anajua mwenyewe anaenda kupambana.
Anaenda kupambana. Na mi nadhani ni sahihi kwa GIGY Money kufight kwa ajili ya maisha yake, lakini sio sahihi kwa GIGY Money kufight anavyo fight mpaka anaingia lock up.
Mm. Mm. Anavyopambana.
Unajua lock up haingizwi mtu ambaye hana kosa.
Mm. Mm. Lakini ile video ambayo ilikuwa inamuonesha GIGY Money akiwa Kenya anagombana, alikuwa agombani, ilikuwa inamuonesha kama vile aliingilia kuamua.
Anaamua.
Sasa kile kitendo cha kuamua wakawazoa, sababu wote ni grupu moja.
Kumbuka tuliona video na mwana HAS_BILLION na uhakika pia huenda aliona video.
Mm. Mm.
Lakini kwenye ile video kabla haijashutiwa, huenda kuna mtu alichezea mbata, huenda kuna mtu alichezea matusi, kwa sababu GIGY Money matusi Huwa mara nyingi yanamtoka mara kwa mara akiwa sana sana amelewa.
Mm. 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 Na yule aliyovuliwa wigi sidhani kama atakuwa kwenye hali nzuri.
Umeona?
Aliachwa salama na Gigi.
Yes, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuona kabisa huenda vilijitokeza behind the scene ambapo mimi na wewe tunaweza tukawa hatujaona, lakini inaashiria fika ya kwamba moja kwa moja GIGY Money mara nyingi huwa anasababisha kidogo hali iweze kuchafuka mahali anapokuwa amekunywa.
Na kuna yule ambaye aliweza kumwambia GIGY Money kwamba mimi sio shabiki wako.
Yeah.
I'm not your fans. Lakini GIGY Money ilifikia hatua mpaka anamponda na nini na simu anamrushia.
Okay.
Ya huko huko Kenya kabla ya kuonesha huo ugomvi ambao walikuwa kwa club na marafiki zake.
Yeah.
Na yeye ni mmoja ambaye walikuwa naye selo.
Okay. Bwana,
Alikuwa anamwambia kiukweli, I don't like you.
mimi sio rafiki yako.
I don't like you. I'm not your fan. Sasa kile unajua Kiingereza cha Gigi ni kile cha Niger.
Yeah.
Akianza kuongea pale anaongea Niger Niger.
Ni hatari. Ni hatari tupu.
Ikafikia hatua, na unajua watu wa Nigeria walivyo, ukiwa unabishana nao sometimes anachukua hata jua na kubonda. Yeye anaona ni kawaida. Kwa hiyo Gigi kachukua.
Ni mfumo wa maisha yao.
Gigi naye kasomba vile vitu, ikafikia hatua mpaka akawa anamrushia yule jamaa, yule demu.
Bwana, atakuwa amerithi kwa jamaa.
Kwa jamaa.
Yule jamaa yake yule ambaye ni Mnigeria ambaye walipigana sana. Kuna siku ambayo ilikuwa ni event kama sijakosea ya Wasafi, Mlimani City.
Yep.
GIGY Money alitupiana viatu na yule jamaa, tupiana chochote alichokuwa nacho, karibia na chupa pia iruke. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni vitu ambavyo maybe GIGY Money ameanza kuwa navyo. Na kwa Mwanazbiona pia ambaye amekuwa ni mfuatiliaji namba moja, atakuwa anafahamu pia hayo maisha kwamba yapo na GIGY Money amekuwa nayo. Lakini mimi I just loved the way ambavyo Diamond Platnumz amepambana kwa ajili ya kumweka vizuri GIGY Money.
Anakwambia, alikuwa anamwambia aache ugomvi, aangalie maisha, aangalie mtoto wake anakuwaje.
Aache unywaji pia wa pombe.
Ndio maana unakuta hata dili nyingi za WCB kama wanafanya nini, wanaita wanatoka kwenye mikoa waenda kufanya nini, lazima wamchukue Gigi.
Yeah, wamekuwa wakimchukua, na unakumbuka pia mpaka inafikia hatua GIGY Money amekuwa sasa ni rafiki mzuri wa Diamond Platnumz. Na ndio maana pia inafikia hatua pia GIGY Money kama umeona huwa anamwita Diamond Platnumz kwamba yeye ni simba wa kiume, halafu GIGY Money anajiitaga simba wa kike. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna chemistry fulani ipo, lakini ni kwa sababu pia Diamond Platnumz huwa anampa pesa GIGY Money kwenye zile show. Zile show mara nyingi huwa hapeleki wasanii bure, anawalipa.
Na GIGY Money mwenyewe anakwambia Diamond analipa vizuri. Analipa vizuri, akikupa dili lazima akulipe, sio kama wasanii wengine wanaanza kukuzungusha zungu.
Hababaishi.
Hababaishi. Anakupa alafu sasa kisha kwa Gigi sasa kisha pewa, anapewa na ushauri sasa nimekupa hizi kafanye 1 2 3.
Pambania ufanye mambo yanayoeleweka.
Usichukue hizi ukaenda kufanya vile unavyofanya. Unajua Gigi akishapata pesa starehe zinakuwa mbele sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo anaambia usifanye hicho 1 2 3.
Mwanazbidi bwana, ni hivyo ushauri GIGY Money ameweza kupokea na mrembo wangu amenisogezea hii story. Ningesema ni kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukitune in live mara baada ya kuipokea kutoka kwa Flora. So stay tuned, lakini kikubwa zaidi ni kwamba GIGY Money amepewa ushauri mzito wa kuachana na masuala ya vileo kupitiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.